Leo tutakwenda kujua ushuhuda wake, lakini kwa kudokeza tu kwamba huyu bwana alikuwa amefikia, nimekwambia kuna ngazi tano za uchawi kwa mujibu wake, lakini yeye alikuwa amefikia ngazi ya tano kabisa ambayo ni ya mwisho. Amefikia ngazi hiyo, lakini kwa neema yake Mungu aliweza kuokoka, aliweza kuokolewa, na kwa sasa ana ushuhuda mkubwa sana sana sana. Na alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli. Alikuwa na uwezo wa kwenda katika falme hizo za juu kabisa na kuweza kuishi huko kwa kutumia mwili wake wa kiroho. Anakwenda huko na mwili wa kiroho, na akifika huko anapewa mwili mwingine, na akirudi anakuta mwili wake mwingine ambao ameuacha ndani. Kunakuwa na miili mitatu ambayo baadaye inaungana na kuwa mwili moja. Sio hivyo tu, alikuwa na uwezo pia wa kumiliki na kutawala wengine. Alikuwa na uwezo wa kuona popote bila hata kufungua macho yake. Alikuwa amefikia uwezo wa kutoweka hewani kila anapohitaji, lakini pia alikuwa amefikia uwezo wa kusoma barua ambayo iko ndani ya bahasha, anaisoma anaielewa. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kusoma kitabu chenye kurasa 500 na kuelewa yote ambayo yako ndani yake kwa muda usiozidi masaa 6, anakuwa amekielewa. Alikuwa na uwezo wa kupindisha chuma kinene kwa kutumia macho yake tu. Alikuwa na uwezo pia wa kuweza kuiamuru mvua na radi kufuata amri yake. Alikuwa na uwezo wa kusafiri katika ulimwengu wa roho pasipokuwa na kiongozi yoyote. Ye mwenyewe anapotaka muda wowote anauacha mwili wake na anasafiri. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kufanya kisu au risasi kutoingia katika mwili wake.
Lakini pia moja kati ya uwezo wake ambao ulikuwa ni wa ajabu sana ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuwa na nafsi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani alikuwa na uwezo wa kuwa na nafsi hata mbili na kuwa katika maeneo mawili tofauti kwa wakati mmoja. Sio mawili tu, anaweza kuwa maeneo matatu ama nchi tatu tofauti kwa wakati mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amefikia kiwango cha mwisho kabisa cha uchawi, ngazi ambayo alikuwa anaelekea sasa kuwa mungu wa dunia, kuwa miungu wa dunia ambao huwa wanaabudiwa, miungu mbalimbali ambao tumewasikia katika dunia hii wakiabudiwa, na yeye pia alikuwa amefikia katika hiyo sehemu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kujigawa katika maeneo mbalimbali na kujua kinachoendelea kila eneo.
Hayo ni machache, lakini yako mengi sana uwezo ambao alikuwa nao, na uwezo mkubwa kabisa ni ule ambao alikuwa ana uwezo wa kukutana na shetani Lucifer moja kwa moja wakati wowote anapotaka, anakutana naye, anazungumza naye, anapiana naye maelekezo mbalimbali. Huo ni uwezo wa hali ya juu sana. Alikuwa anakutana naye Lucifer ambaye kwa mujibu wake analo jina lingine ambalo anajulikana kama Chitanam. Kwa hiyo leo tutakuja kumfahamu huyu bwana na ushuhuda wake mkubwa, ushuhuda ambao naamini utaweza kutubariki sana na utaweza kutupeleka sehemu kubwa. Kama we ni mgeni hujawahi kufuatilia shuhuda zangu, basi nikukaribishe, maana leo nina ushuhuda ambao ni zawadi kubwa kwa ajili yako. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa shuhuda zangu, nikukaribishe kwa sababu huu ni ushuhuda ambao ni wa kipekee sana kuwahi kutokea, kuwahi kunifikia na kuweza kukuletea. Hivyo basi nikukaribishe sana tuweze kuanza sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda huu wa IYKE Nathan Uzorma, msomi wa PhD ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi. Amefikia ngazi ya mwisho kabisa ya wachawi, lakini kwa sasa amempokea Kristo. Utakuwa nami, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta, daktari wa roho. Utakuwa nami katika sehemu zote, mfululizo wote, sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Karibu na ubarikiwe sana.